Namtokea headquarters za Kemgongo TV, hapa ni Dar es Salaam, jiji la raha na karaha, jiji la biashara pia, ambapo hapa ndipo yalipo maskani ya Kemgongo TV. Tunakutana kwenye kipindi mahususi kabisa ambacho kinamulika na kutazama kwa kina kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Hata tutazame vitu kadhaa ambavyo vinatokea, lakini ninayekualika kwa moyo mkunjufu kabisa naitwa Chazi Fabian. Tutazame safari ya wananchi Young Africans ambao hii leo wamesafiri kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, mchezo muhimu mno kwa wananchi na mchezo ambao unabeba matumaini ya Young Africans. Pengine wakifanya vizuri watatamba sana mjini kutokana na kwamba watakuwa wameangusha tembo mzito ama wameangusha timu nzito na giant mkubwa sana Afrika. Timu ambayo imesafiri chini ya kocha Pedro Goncalves wameondoka hii leo kuelekea pale nchini Misri katika mchezo muhimu ambapo chini ya kocha huyu raia wa Ureno wameondoka na baadhi ya vitu ama baadhi ya watu. Miongoni mwa watu hao ni pamoja na langoni kuhakikisha kwamba hapana wasiwasi kabisa. Diarra ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kwamba pengine amejiunga na timu nyingine tofauti baada ya michuano ya AFCON kutamatika, lakini ameonekana mitaa ya Jangwani na sasa amesafiri na Young Africans. Lakini pia Musheli pamoja na mwenzake ambaye namzungumzia ni Masalanga ambaye ni ingizo jipya kwenye msimu huu ama katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pale kwenye safu ya ulinzi Yanga wameamua kufunga full mkoko, wameondoka na Yao Kouassi Attohoula, wameondoka na Israel Patrick Mwenda, wameondoka vile vile na bwana mdogo Kibwana Shomari, lakini wameondoka na Sergeant Ibra Bacca, wameondoka pia na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye captain, bila kumsahau Asinki pamoja na Dickson Job ambao hao wamesafiri na kikosi cha Yanga. Lakini nje na hapo kwenye eneo la kiungo pale hawajawasahau, ameonekana pia Kouma ambaye alionekana kwamba alipata majeraha pale Zanzibar, naye ameonekana kuungana na Yanga kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya National Ahly. Lassine Kouma ambaye ni mmoja ya ingizo jipya ambalo lilikuwepo kwenye msimu wa dirisha kubwa, ambaye kwa sasa ataungana tena na Yanga kuendelea kuipambania nembo ya timu hiyo. Lakini kwenye safu ya ushambulizi ama safu ya ushambulizi wameondoka na washambuliaji wao watatu, Emmanuel Mwanengo ambaye ni ingizo jipya pia akitokea TRA United, kwa sasa yuko Yanga Africans. Lakini nyinda pale wameondoka pia na Dep, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube ambaye naye pia ameondoka na Young Africans. Tathmini fupi tu kuhusiana na mchezo huu ambao National Al Ahly watakuwa nyumbani dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Ijumaa ya wiki hii. Tunajaribu kuangalia vitu kadhaa. Moja ya vitu ambavyo tutavitazama ni pamoja na matokeo. Matokeo ya timu hizi kukutana, mambo yalikuwaje katika mechi mbili za mwisho ambazo walikutana Young Africans mwaka msimu wa 2023-24. Katika msimu huo Yanga wakiwa nyumbani Benjamin Mkapa walilazimishwa sare ya goli 1, lakini waliporejea kule Misri katika michuano hiyo hiyo Al Ahly wakachomoza na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mzani na kukutana kwao na kuelewana ama na kuonana na kufahamiana pia inaweza kuwa sababu ya moja kwa moja kwamba Yanga pengine wakaingia na confidence ya kupambania matokeo ya alama tatu, lakini kama watafeli sana basi pengine alama moja tukashuhudia wakivuna pale katika uwanja wa Alexandria pale nchini Misri katika mchezo huu. Lakini nje na hapo matokeo ambayo Yanga wameyapata kwenye ligi kuu, lakini Mapinduzi Cup ambayo yanawapa confidence pia. Mabingwa wa Mapinduzi Cup msimu wa 2025-26 tumewashuhudia wakikabidhiwa kombe lao, lakini nje na hapo wametoka kufanya vizuri katika michezo ya NBC Premier League, nazungumzia ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Moja ya vitu hivyo ni katika ushindi mnono waliopata juzi hapa katika dimba la KMC Complex, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Mashujaa. Na vitu ambavyo vinavutia zaidi namna chemistry chini ya mwalimu Pedro ambavyo inazidi kuwa bora zaidi kwa kikosi cha Yanga. Uwepo wa wachezaji wapya, tumeona akina Allan Okello Mganda huyu akicheza katika eneo la winga, unaweza kumchezesha kushoto ama kulia, ametoa kitu kitamu hivi. Lakini Damaro Camara pale kwenye eneo la kiungo mkabaji naye ametoa, lakini nje na hapo Dep na wachezaji wengine wapya ambao wamekuja hapo kuongeza chachu. Lakini hata maingizo haya ukijaribu kuangalia kwa jicho jingine unaona kwamba yamekuja mbadala sahihi wa wale ambao wametolewa. Ukijaribu kuangalia performance ya wachezaji ambao wametoka, akina Mamadou Doumbia, lakini akina Celestine Kwa ambao wanatajwa hao wote kwenda pale Sekhukhune ya pale Afrika Kusini. Unajaribu kuangalia kabisa namna ya mzani ulivyo, walioingia na waliotoka, unaona kuna kitu kimeongezeka, kuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua kwa hawa wachezaji waliotoka, lakini hawa kama wana kitu fulani cha kuongeza. Kwa matokeo yatakayokuwepo pale Misri, either alama moja ama alama zote tatu kwa wananchi itawapa confidence kufikisha alama 5 Ama kufikisha alama 7 katika kundi lao B ambalo lina timu giant kweli kweli Afrika, ambalo lilitajwa kwamba ni kundi la kifo. Lina JS Kabylie, lakini lina timu ya Nation Al Ahly tokea Misri, lina Young Africans, lakini lina timu ya jeshi pia kutokea pale Morocco ambayo ni FAR Rabat. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatazamwa sana. Weekend hii mambo yatakuwaje? Ni swala la kusubiri kutazama mchezo huo, na pengine wananchi wakanufaika ama Al Ahly wakanufaika, lakini bado kutakuwa na nafasi kwa sababu wakicheza mchezo huo zitasalia michezo mitatu, mchezo mmoja away na michezo miwili nyumbani. Mchezo wa nyumbani utakuwa ni dhidi ya National Al Ahly ambao watarudi kucheza pale New Amaan Complex, lakini na mchezo wa mwisho watacheza vile vile nyumbani kucheza na timu ya JS Kabylie. Mambo yako hivyo kwenye safari hii ya Young Africans, kila lenye heri kwa sababu ndio wanawakilisha taifa. Hapa hakuna Usimba na Yanga, kila lenye heri Young Africans katika mchezo wenu wa klabu bingwa barani Afrika.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.